Asante sana. Ni wakati wa kipindi chetu cha siku ya leo ambapo tunaangazia mada ya uchanganuzi wa sentensi. Uchanganuzi wa sentensi. Nichukue fursa hii mwanafunzi kukaribisha katika kipindi cha leo, nikijua vyema kwamba katika ama mada hii ya uchanganuzi wa sentensi ni mojawapo ya mada kuu sana katika shule za upili katika mtihani wa KCSE kidato cha 4, na najua kwamba ukielewa kuchanganua sentensi utapata alama zako 4 au 5 kulingana na jinsi swali lilivyotungwa. Kwa hivyo katika uchanganuzi wa sentensi kuna mambo ya kimsingi ambayo yafaa tuelewe, ambayo nitayapitia pitia kwa haraka, kisha tutaingia moja kwa moja katika uchanganuzi. Na kabla labda ya kuingia katika mambo hayo, nitataka kuwakumbusha yale ambayo tulisoma wakati uliopita, wakati nilikuja kufunza katika kipindi hiki, na nilifunza mada ya vishazi. Nilifunza mada ya vishazi na nikaonyesha uhusiano baina ya vishazi na sentensi za Kiswahili. Na nikasema kwamba kishazi chaweza kuwa sehemu ya sentensi. Nilisema kwamba kishazi chaweza kuwa sehemu ya sentensi iliyo na maana au isiyokuwa na maana na inayohitaji kuunganishwa na sehemu nyingine ili maana ipatikane. Nikasema kwamba ili kuelewa kishazi vizuri unatumia aina mbili za vishazi. Nikasema kwamba aina hizo mbili za vishazi, kwanza kuna kishazi huru. Kwanza kuna kishazi huru. Tukasema kwamba kishazi huru huleta maana kikiwa pekee ama kikiwa kimoja. Kwa mfano tulisema kwamba ukisema ninaenda nyumbani, ninaenda nyumbani, ninaenda nyumbani, hicho ni kishazi huru kwa kuwa maana inapatikana. Ni kishazi huru kwa kuwa maana ipo. Ninaenda nyumbani. Tukasema kwamba unaweza kuwa na kishazi tegemezi kama vile nikienda nyumbani, nikienda nyumbani. Na nikija hapa niseme nikienda nyumbani, utaniuliza nini kitatendeka. Kwa hivyo itabidi nikamilishe. Nikienda nyumbani nini kitatendeka? Labda nitakunywa uji, ama nitacheza mziki, ama nitafurahi sana. Kwa hivyo nikienda nyumbani, kwa hivyo nikasema kwamba hicho ni kishazi tegemezi. Na wakati huo huo nikatoa miundo mbalimbali ya vishazi tegemezi. Kwa mfano matumizi ya kiambishi ki, kitegemezi, kama hapo nikienda nyumbani nini kitatendeka. Nikatoa mfano wa matumizi ya po, viambishi po, ko, mo, vya mahali kama vile aendapo, aendapo pana nini? Aendapo pana nini? Ama aendako, aha, nikatoa pia huo mfano, aha, ama aendamo. Kwa hivyo aendamo mna watu wengi, aendapo panapendeza, aendako kunapendeza. Hiyo ni mifano ya viambishi vya po, ko, mo ya mahali. Haya, nikasema kwamba pia unaweza kuunda kishazi tegemezi kwa kutumia viunganishi hasa mwanzo wa sentensi. Kwa mfano tukisema kwamba ingawa alisoma kwa bidii, ingawa alisoma kwa bidii, nini kilitendeka? Ingawa alisoma kwa bidii, nini kilitendeka? Kwa hivyo tukasema kwamba ingawa alisoma kwa bidii, labda hakufaulu vyema. Haya, inabidi umalizie. Na pia kikanushi cha ki kwamba nisipoenda nyumbani na mambo kama hayo. Pia po ya wakati, asomapo hupita mtihani na mambo kama hayo.
Mbona ninarejelea hapa? Ninarejelea vishazi kwa sababu ukielewa vishazi vizuri utaelewa uchanganuzi kwa haraka. Utaelewa uchanganuzi kwa haraka. Haya, marejeleo ya mwisho kabla tuingie katika uchanganuzi wa sentensi. Tuliona aina tatu za sentensi wakati uliopita pia. Aina hizo tatu za sentensi tulisema kuna sentensi ya kwanza inaitwa sentensi nini? Sahili. Ehe, naona mwelekezi wangu anapata pia hiyo, anasema sentensi sahili. Ikiwa mwelekezi wangu amepata, wewe pia unafaa upate, mwanafunzi wangu. Haya, sentensi sahili ni sentensi gani? Ni sentensi iliyo na wazo moja tu, wazo moja pekee. Na hilo wazo moja tunaweza tukasema kwamba limeundwa kwa kishazi huru kimoja, kishazi huru kimoja. Na mfano ni huu: ninaenda nyumbani. Wazo ni moja, hilo wazo limekamilika. Wazo katika Kiingereza ni kile tunasema an idea. Wazo limekamilika, kishazi huru kimoja, hiyo ni sentensi sahili. Haya, tukasema aina ya pili ya sentensi inaitwa nini? Sentensi ambatano. Safi kabisa. Sentensi ambatano. Kuambatana ni kufanya nini? Ni kufuatana, unyo unyo, aste aste. Wewe unaenda, mimi nakufuata. Kwa hivyo sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili au zaidi. Sentensi sahili mbili, kumaanisha basi itakuwa na vishazi huru vingapi? Ikiwa sentensi sahili moja ina kishazi huru kimoja na sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili, hii inamaanisha kwamba sentensi ambatano itakuwa na vishazi huru vingapi? Viwili. Kwa hivyo kutakuwa na kishazi huru, kisha kiunganishi, kisha kishazi huru. Tutakuwa tumeunda sentensi nini? Ambatano. Alafu sentensi ya mwisho na sentensi ambatano, ikiwa vishazi huru ni viwili, inamaanisha kwamba mawazo ni mawili. Aghalabu kiunganishi huwa katikati. Neno aghalabu linamaanisha mara nyingi ama mara kwa mara. Kisha sentensi ya tatu inaitwa sentensi changamano. Sentensi changamano. Sentensi changamano ni ile ambayo imeundwa kwa kishazi tegemezi na kishazi huru. Haya, ninakumbushwa kwamba nilifaa nitoe mfano katika sentensi ambatano na ninakubali hilo. Katika kishazi huru tumetoa mfano wa ninaenda nyumbani. Kwa hivyo tukiwa kwa mfano ninaenda nyumbani, alafu kiunganishi, alafu ninaenda nyumbani tena, tutasema nini? Ninaenda nyumbani ili nile chakula. Ninaenda nyumbani ili nile chakula. Kwa hivyo pale utakuwa na sentensi ambatano, kiunganishi katikati ili. Ninaenda nyumbani, wazo la kwanza. Ninaenda nile chakula, wazo la pili. Kiunganishi huku. Katika sentensi changamano tumesema inaundwa kwa kishazi tegemezi na kishazi huru. Tumetoa mfano wa kishazi tegemezi, nikienda nyumbani. Kwa hivyo nikienda nyumbani nitakula chakula. Nikienda nyumbani nini kitatendeka? Nitakula chakula. Hapo tutakuwa na sentensi changamano. Haya, hiyo ni muhimu sana kukumbuka aina tatu za sentensi ili iwe rahisi kuchanganua. Kwa hivyo sasa tunaanza kufuata sasa uchanganuzi wa sentensi moja kwa moja, na hapo ndipo nitakukumbusha kwamba bado mimi naitwa Bwana Dan Bobea, mwalimu wa shule ya upili. Ninafunza kwa sasa shule ya upili ya Loreto Convent Valley Road, na ninakaribisha katika kipindi cha leo cha uchanganuzi wa sentensi. Kwa hivyo kuchanganua sentensi ni kufanya nini? Kuchanganua sentensi ni kuivunjavunja na kuonyesha vipengee mbalimbali vinavyounda sentensi hiyo, kuonyesha sehemu mbalimbali zinazounda sentensi hiyo. Wacha nitoe mfano wa sentensi moja. Baba anasoma gazeti. Baba anasoma gazeti. Nitakapokuwa nimeichanganua sentensi hii, nitakuwa nimeivunja hadi katika kiungo cha mwisho kabisa ambacho kimeunda sentensi hii. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya kuchanganua sentensi.
Tunapochanganua sentensi tunaanzia viungo vya juu. Kwa mfano kusema hii ni sentensi, tunasema hii ni sentensi. Hii sentensi ni sentensi aina gani? Sasa kumbuka ya kwamba kuna aina tatu za sentensi kwa kutegemea muundo. Usisahau hilo, maanake ukisahau hilo mambo yatakuendea ndivyo sivyo. Kuna aina tatu za sentensi kutegemea muundo: sahili, wazo moja; ambatano, mawazo mawili au zaidi, lakini kwa sasa katika kiwango cha shule za upili wacha tuseme tu mawazo mawili. Changamano, kishazi tegemezi na kishazi huru. Tegemezi hakikamilishi maana, huru maana inakamilika. Sasa basi, baba anasoma gazeti. Je, wazo katika sentensi hii limekamilika ama halijakamilika, mwanafunzi wangu? Asante sana. Mwelekezi anaponijibu najua wewe nyumbani umepata hilo. Kwa hivyo wazo limekamilika, baba anasoma gazeti. Kwa hivyo hii ni sentensi gani? Sahili, kwa sababu ina wazo moja. Sasa tunaangalia, tunavunja vunja, tuseme kwamba hii sentensi ina wazo moja. Basi ikiwa ina wazo moja inamaanisha ni sentensi sahili. Hii ni sentensi sahili. Hii ni sentensi sahili. Haya, hii sentensi sahili imeundwa kwa kutumia nini? Hapa mwanafunzi, nitakukumbusha miundo ya kundi nomino na kundi tenzi. Ulisema kwamba sentensi inaundwa kwa miundo miwili mikuu, kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino na kundi tenzi. Na katika sentensi sahili, kundi nomino ni mahali ama sehemu ya sentensi ambayo inarejelea upande wa nomino au kiwakilishi chake, na kundi tenzi ni sehemu upande wa sentensi unaorejelea kitenzi pekee au kitenzi na maneno mengine yanayokuja baada ya kitenzi hicho. Kwa hivyo tuangalie sentensi yetu. Baba anasoma gazeti. Baba ni aina gani ya neno? Nomino. Asante sana mwelekezi wangu, naona umebobea kwelikweli. Anasoma ni neno gani? Kitenzi. Safi kabisa. Gazeti ni nini? Nomino. Sawa sawa. Kwa hivyo sentensi yetu ina nomino, kitenzi na nomino. Kwa hivyo basi kuna kundi nomino na kundi tenzi. Kundi tenzi katika sentensi sahili inaanzia palipo na kitenzi. Kwa hivyo upande huu ni kundi tenzi. Kwa hivyo tukisema sentensi hii ina kundi nomino na kundi tenzi, upande wa kundi nomino una nomino pekee, upande wa kundi tenzi una kitenzi na nomino. Sasa tunaendelea kuchanganua. Ninajaribu tu kuonyesha kwamba kuchanganua sentensi ni kuvunjavunja hadi vijisehemu vya mwisho ambavyo ni aina za maneno. Sasa wacha tuangalie jinsi tutachanganua sasa sentensi hiyo vizuri. Na niseme kwamba mwanafunzi, kuna njia tatu za kuchanganua sentensi. Njia ya kwanza inaitwa matawi. Njia ya kwanza, hey, mwelekezi, hizi kalamu zako eh. Hizi kalamu zako. Haya, njia ya kwanza inaitwa matawi. Mwanafunzi wangu, nataka uniambie matawi ni nini? Haya. Najua hilo likimshinda mtu najua tu. Matawi ni kile ambacho tunaita branches katika Kiingereza. Huu ni mti hapa, huu ni mti na huu mti una matawi ama branches. Unaona, nilikuwa mwanafunzi mzuri sana wa somo la sanaa, hasa uchoraji. Kwa hivyo these are the branches ama haya ni matawi ya mti. Haya, kwa mfano nikikuchorea hivi alafu nionyeshe hivi hivi, yani haya yatakuwa matawi matatu ya hiki ambacho ni Kiswahili. Kiswahili kina matawi mengi, branches katika Kiingereza. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, na wengine husema kwamba matawi ni leaves. Hapana, matawi si leaves. Leaves inaitwa majani, matawi ni branches. Njia ya pili ya uchanganuzi wa sentensi ni ile ambayo tunaita jedwali. Jedwali ni nini? Table. Aha, sawa. Mradi usikanganye table na meza eh? Jedwali au sanduku. Sanduku ni nini mwanafunzi? Unaweza ukatumia box, ni sawa. Kwa hivyo Mambo kama haya, mambo kama hayo ni jedwali. Kama hilo ni jedwali au boksi. Haya, au sanduku. Njia ya tatu inaitwa njia ya mistari au mishale. Kwa hivyo mwanafunzi wangu, jambo ambalo lazima ufahamu ni kwamba unapoulizwa uchanganue sentensi, lazima uelewe unachanganua ukitumia muundo gani. Ni matawi, ni jedwali au ni mistari? Mstari ni huu tu na mshale ni huu. Mshale ni huo. Mimi huambia wanafunzi wangu kwamba ukiambiwa mshale lazima uonyeshe mshale wenyewe, huo arrow. Na ukiambiwa mstari weka mstari tu, kistari hivyo, kwa sababu labda kutakuwa na siku ambayo utahitajika kutoa tofauti baina ya mstari na mshale. Kwa hivyo hizo ni njia tatu. Iwapo mwanafunzi umeambiwa kwamba uchanganue sentensi, lazima uangalie umeambiwa uchanganue kwa muundo gani. Huo muundo ni wa maana sana. Maanake ukitumia muundo ambao hujaulizwa utapata sufuri. Kwa mfano, uambiwa uchanganua sentensi hii kwa njia ya jedwali, ili hali wewe uchanganue kwa matawi, utapata sufuri tu. Kwa hivyo hata mtahini hataendelea zaidi. Kwa hivyo mtahiniwa wangu lazima umakinike sana. Haya, basi wacha tuangalie uchanganuzi wa sentensi sahili. Uchanganuzi wa sentensi sahili. Kumbuka tumesema kwamba sentensi sahili, ninakukumbusha manake ukijua maana ya hizi sentensi, mambo yako yatakuwa mepesi. Sentensi sahili ni ile yenye wazo moja. Yenye wazo moja. Na kishazi huru ni kimoja. Wazo moja is an idea that is complete. Kwa mfano, baba anasoma gazeti. Wazo ni moja tu. Tunachanganua vipi sentensi sahili? Tunachanganua kwa kubainisha kundi nomino iwapi na kundi tenzi iwapi. Ili tubainishe kundi nomino na kundi tenzi, lazima tubainishe aina za maneno katika sentensi. Baba ni aina gani? Nomino. Anasoma ni nini? Kitenzi. Gazeti ni nini? Nomino. Kisha tubainishe muundo wa kundi nomino na kundi tenzi. Kwa hivyo kundi nomino iko upande huu na kundi tenzi ipo mahali ambapo kitenzi kinaanzia. Katika sentensi sahili kundi tenzi huanzia palipo na kitenzi. Maanake kitenzi ni kimoja, kisipokuwa kimoja nitaeleza kitu baadaye kuhusu mambo ya vitenzi. Lakini mahali ambapo kitenzi kinaanzia ndipo palipo na kundi tenzi. Kwa hivyo tukishabaini hivyo, na mwanafunzi tena nikukumbusha kwamba sehemu muhimu sana ambayo utadurusu na uhakikisha kwamba hutakosa kupata ni sehemu ya aina za maneno. Sehemu ya aina za maneno muhimu sana mwanafunzi. Tofautisha baina ya nomino, tofautisha baina ya kielezi, tofautisha baina ya kivumishi. Kwa mfano nikiuliza swali, tunga sentensi ukitumia kielezi cha idadi. Mwanafunzi hapo nyumbani jaribu hilo swali. Kielezi cha idadi. Haya. Haya, nilijua tu watu watasema kalamu nyingi, vyakula vingi, mikate mitatu, lakini hutakuwa umepata. Hicho ni kivumishi cha idadi. Kwa hivyo mwanafunzi lazima ujue kielezi kinaeleza zaidi kuhusu nini? Kuhusu kitenzi, kuhusu kivumishi na kuhusu kielezi kingine. Kwa hivyo alikula mara tatu. Alikula ni kitenzi, mara tatu ni kielezi. Lakini ukisema mikate mitatu, mikate ni nomino, mitatu inaeleza zaidi kuhusu nomino, kwa hivyo ni kivumishi. Kwa hivyo mwanafunzi, rejelea aina za maneno vizuri. Tuendelee. Haya basi, tuchanganue kwa kutumia mbinu gani? Wacha tuamue kuchanganua kwa kutumia matawi. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa hivi. Hii sentensi, na mimi husema mwanafunzi, ukifika hapa unaweza kumwonyesha mtahini kwamba una hakika useme ni sahili. Lakini ikiwa unabahatisha usiandike ile neno sahili. Unajua kuna wanafunzi wengine malaka kupita mtihani wa KCSE unatumia mbinu zote, lazima upite. Mradi ni mbinu nzuri, si mbinu za kivoloya. Haya, iwapo una hakika na ni kwamba ni sahili, andika sahili. Iwapo umesahau, we andika tu S uachie pale. Sentensi imeundwa kwa, tumeona hapa, kundi nomino na kundi tenzi. Natumai michoro yangu inaonekana. Kisha kundi nomino imeundwa kwa kutumia nini? Baba, ambayo ni nomino moja tu.
Kundi tenzi imeundwa kwa kutumia nini? Kitenzi na nomino. Sasa mwanafunzi, ukifika hapa kuna njia mbili. Unaweza ukaandika tu kitenzi na nomino moja kwa moja. Kisha ukiandika hivyo utaandika sasa maneno yenyewe, baba anasoma gazeti. Pale utakuwa umechanganua sentensi hiyo vizuri sana. Baba anasoma gazeti kwa kutumia mtindo wa nini? Matawi. These are the branches. Haya ni matawi. Haya ni matawi. Lakini mwanafunzi pia unaweza ukasema palipo na nomino panakuwa na kundi nomino. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba upande wa kundi tenzi kuna kitenzi na kundi nomino. Kuna kitenzi na kundi nomino ambacho kinaunda nomino moja. Kinaunda nomino moja na hiyo nomino ni gazeti. Ukiweka hii kundi nomino utakuwa sawa. Usipoweka hii kundi nomino uweke nomino moja kwa moja utakuwa sawa kulingana na weledi wako mwanafunzi wangu. Je, sentensi hiyo imeeleweka? Nashukuru mwelekezi. Haya. Kumbuka ukiwa na swali unaweza kutuma kwenye mitandao. Naona kuna nambari zinapitishwa pale chini, hata kwenye Facebook, Twitter, kutumia yale ambayo unaandikiwa kwenye kiwambo pale. Pia ukiwa na nambari yangu ya simu unaweza kuniuliza swali moja kwa moja kwenye ujumbe ama WhatsApp, nitakujibu kabla ya kipindi kukamilika. Haya, jambo jingine ni ama tunataka tutumie sasa jedwali au sanduku. Lakini nataka nitumie sentensi tofauti ili mwanafunzi nikupe mambo mengi tofauti. Nataka nikupe sentensi iliyo na kitenzi kishirikishi kama vile kipungufu au kikamilifu. Kwa mfano nikisema mkulima yule ni mvivu sana, lakini wacha siwe mvivu. Wacha tuseme ni nini? Ni mpole zaidi. Ni mpole zaidi. Haya, tuangalie mawazo ni mangapi? Wazo ni moja tu, la mkulima kuwa mvivu. Kumbuka wazo katika sentensi hasa linaonyeshwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia kitenzi, kwa kutumia kitenzi. Kwa hivyo lazima ubaini kitenzi vizuri katika sentensi. Haya, mkulima ni neno gani? Nomino. Yule ni nini? Naeleza zaidi kuhusu mkulima, kwa hivyo ni kivumishi. Ni nini? Wanafunzi wengi wanakuambia kwamba ni kiunganishi. La, ni kitenzi. Na hiki ni kitenzi cha aina gani? Kuna aina sita za vitenzi. Ni kitenzi kishirikishi kipungufu, alama yake ni ta ndogo. Ta ndogo. Angalia hapa nilitumia ta kubwa kwa sababu hiki ni kitenzi halisi, anasoma. Hiki ni kishirikishi na ndio maana nikakwambia nitumie sentensi tofauti ili upate. Haya, kitenzi kishirikishi kipungufu ama kitenzi kishirikishi kikamilifu tunatumia ta ndogo, mradi ni kishirikishi. Sasa mwanafunzi, andika tanbihi mahali. Tanbihi ni NB, note, kwamba uende usome aina mbalimbali za vitenzi. Usipojua aina mbalimbali za vitenzi utatumia ishara mbaya. Mpole ni nini? Mpole ni kivumishi, kwa sababu kinaeleza huyu mkulima sifa yake. Haya, mpole vipi? Zaidi. Zaidi ni nini? Kielezi. Haya, tuchanganue sasa kwa jedwali au sanduku. Jedwali au sanduku. Kwa hivyo sentensi yetu ndio hii sentensi yetu. Tulisema ukiwa na hakika unaandika ni sahili. Hii sentensi yetu sahili, tuangalie. Katika sentensi hii kundi nomino iwapi na kundi tenzi iwapi? Kumbuka kwamba kundi nomino huwa mahali ambapo nomino na muundo wake unaishia, na kundi tenzi katika sentensi sahili inaanzia palipo na kitenzi. Kwa hivyo hapa ni kundi nomino na upande huu ni kundi tenzi. Sawa sawa mwanafunzi wangu? Naam, asante. Kwa hivyo hii sentensi sahili imeundwa kwa kutumia kundi. Aha, tumesema tutumie, samahani, tumesema tutumie jedwali, si matawi tena. Haya, hii sentensi imeundwa kwa kutumia kundi nomino na kundi tenzi. Mimi hupenda nichanganue kwanza kisha nichore jedwali ndani. Haya, hii kundi nomino yangu imeundwa kwa kutumia nini? Nomino Na kivumishi. Nayo kundi tenzi imeundwa kwa kutumia kitenzi, kivumishi na kielezi. Nomino yangu ni mkulima, mkulima. Kivumishi ni yule, kitenzi ni mpole zaidi. Kumbuka utajua kwamba umechanganua sentensi vizuri wakati unafikia hatua ya mwisho inakurudisha kwa hiyo sentensi tena. Haya, nikishamaliza hivyo wanafunzi, sentensi ina kundi nomino, kundi tenzi. Kundi nomino ina nomino na kivumishi, hivyo hivyo hivyo. Sasa nitaanza kuchora. Nitachora hivyo. Wewe utachora kwa kutumia rula, mimi hapa sina. Hivyo, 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 hivyo. Kisha pia upande huu na upande huu. Haya, alafu haya, lazima ujue utakatia wapi kundi nomino na kundi tenzi. Sawa sawa. Alafu upande wa kundi nomino tuna nomino na kivumishi. Haya, upande wa kundi tenzi kuna kitenzi, kivumishi na kielezi. Mwanafunzi, unaona ilivyo rahisi kuchora jedwali langu. Nimechanganua kwanza kisha nikalifungia kwenye jedwali. Natumai hapo imeonekana vizuri. Haya, asante sana. Kwa hivyo tuangalie sentensi nyingine ya tatu na ya mwisho ambayo ni sahili. Alafu tuangalie aina ya pili ya sentensi. Ni saa 2:30 mwelekezi, eh? Haya. Okay, kwa hivyo ni vizuri tuende pia na wakati. Haya. Tuangalie sentensi nyingine sahili. Kwa mfano niseme hivi. Tuseme Nafula anapenda. Hata tunaweza tukaongeza maneno mengine. Nafula yupi? Nafula yupi unayezungumzia? Nafula yule mweusi sana anapenda kula ugali. Ugali upi? Ugali ni sawa. Anapenda kula ugali. Haya, bila shaka hilo jina Nafula lazima litapenda tu kula ugali. Hapo sina wasiwasi. Haya, sasa katika hii sentensi yangu nina sababu maalum iliyofanya nikutungie sentensi ya aina hii. Nafula ni nini mwanafunzi wangu? Nomino, asante. Yule ni nini? Kivumishi. Nafula yupi? Yule. Kwa hivyo natoa habari zaidi. Yule yupi? Mweusi. Kwa hivyo mweusi natoa habari zaidi kuhusu nani? Nafula. Kwa hivyo bado ni kivumishi pia. Nafula yule mweusi vipi? Mweusi sana. Kwa hivyo sana ni nini pale? Ni kielezi. Aina za maneno. Kwa hivyo hapa kuna vivumishi viwili, cha kwanza na cha pili. Haya. Anapenda ni nini? Ni kitenzi. Kula ni nini? Ni kitenzi. Sasa hapa ndio kuna kazi. Kuna anapenda na kuna kula. Kwa hivyo anapenda ni kitenzi gani mwanafunzi wangu? Anapenda ni kitenzi gani na kula ni kitenzi gani katika sentensi hii? Anapenda kula, anapenda ni kitenzi kisaidizi na kula ni kitenzi kikuu. Na ndio maana nikasema nitakuonyesha kwa kutumia aina hizo zote za vitenzi. Wacha nifafanue. Anapenda kula. Anapenda kufanya nini? Kula. Hivi vitenzi vinafuatana. Na hiki kitenzi kinasaidia hiki kuleta maana. Anapenda kula, anaweza kusoma, atawahi kufika, alijuta kuwa. Hivyo vitenzi vikifuatana na hiki cha pili ama cha pili kinategemea cha kwanza, hivyo vitakuwa vitenzi visaidizi na vikuu. Kitenzi kisaidizi kinaandikwa kwa taa kubwa na saa ndogo. Kitenzi kikuu pamoja na kitenzi halisi kinaandikwa kwa taa kubwa. Hizo ndio tofauti sasa za uchanganuzi. Kumbuka kitenzi kishirikishi kiliandikwa kwa taa ndogo, kitenzi halisi taa kubwa hapa. Haya, anapenda kula nini mwanafunzi? Ugali. Ugali ni nini? Nomino, kwa sababu ni aina ya kitu ama jina la kitu. Haya, katika sentensi yetu Kundi tenzi itaanzia wapi? Kundi tenzi itaanzia palipo na kitenzi. Kitenzi kiwapi? Hapa. Kwa hivyo hapa kuna kundi nomino na hapa kuna kundi tenzi. Sasa tunatumia njia ya mistari au mishale. Tuanze kwa mstari moja kwa moja. Hii sentensi ina kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino na kundi tenzi. Sasa katika uchanganuzi wa mstari unachukua kipengee kimoja na kukielekeza mpaka mwisho. Sentensi na kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino imeundwa kwa kutumia nini? Kundi nomino imeundwa kwa kutumia nomino na kivumishi cha kwanza, kivumishi cha pili. Haya, hiyo nomino ni gani? Hiyo nomino ni Nafula. Oh, asante sana mwelekezi. Huyu mwelekezi ni mwerevu. Amenikumbusha kwamba kuna kielezi. Nomino ni Nafula. Kivumishi cha kwanza ni yule. Kivumishi cha pili ni mweusi. Mweusi. Kielezi ni sana. Aha. Haya. Kisha unaona vile tunachanganua sasa, tunachanganua tukienda tukimaliza. Tuende kwa kundi tenzi. Kundi tenzi utaendelea tu, lakini siwezi kuendelea chini mwanafunzi. Usio unaachia hapo unakuja hapa, endelea tu. Lakini mimi sina nafasi pale, kwa hivyo kundi tenzi imeundwa kwa kitenzi kisaidizi, kitenzi kikuu na nomino. Na nilisema unaweza kuamua kusema kundi nomino, lakini wacha tuseme tu nomino. Kitenzi kisaidizi ni nini? Anapenda. Kitenzi kikuu ni kula. Nomino ni nini? Ugali. Umemaliza katika njia ya mistari. Iwapo uliambiwa mshale, mimi napenda kumwambia mwanafunzi umeambiwa changanua kwa mshale, nitakwambia kwamba weka tu hivyo. Huu ni mshale. Na mimi najua kuna tofauti baina ya mshale na mstari. Kwa hivyo weka hivyo hivyo. Umemaliza, umepata alama zako ngapi? 5. Muda unayoyoma kwa kasi. Haya, tumemalizana na sentensi sahili. Iwapo una swali, endelea kutuma kwenye zile nambari unazoona kwenye kiwambo chako, pia kwenye Facebook na Twitter KUTV unaweza kutuma pale, ama katika nambari yangu nitakujibu. Haya. Aha. Sekunde tu moja tunapojiandaa kuchanganua sentensi ambayo ni ambatano. Haya, sentensi ambatano. Sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni ile ambayo imeundwa kwa sentensi sahili mbili, ina vishazi huru viwili, na mawazo mawili. Kwa hivyo hizo ni sentensi mbili. Kwa hivyo wacha tuzipate. Sentensi ya kwanza ni hii: baba anafua nguo. Haya, huku yule anamcheka. Baba anafua nguo ni sentensi ya kwanza. Yule anamcheka ni sentensi ya pili. Kiunganishi ni huku. Kwa hivyo hii ni sentensi ambatano ambayo ina sahili mbili. Haya, tutasema namna gani pale? Pale tutasema kwamba sentensi hii tutumie labda mtindo gani wa matawi? Tuanzie kwa matawi. Sentensi hii imeundwa kwa sentensi ya kwanza, kiunganishi na sentensi ya pili. Sawa sawa? Sentensi ya kwanza sahili. Haya, tuangalie baba ni nini? Nomino. Anafua ni nini? Kitenzi. Nguo ni nini? Nomino. Kwa hivyo kundi nomino ni hapa na kundi tenzi ni hapa. Haya, sentensi ya kwanza ina kundi nomino na kundi tenzi. Nayo sentensi ya pili, yule. Kuna sababu, kuna kitu kilichonifanya nikaweka neno yule. Yule ni nini? Kiwakilishi.
Kwa sababu hatujui yule anayemcheka ni nani. Haya, anamcheka ni nini? Kitenzi. Sasa upande huu kundi nomino itakuwa imeundwa kwa kiwakilishi, na utakumbuka miundo mbalimbali ya kundi nomino, miundo mbalimbali ya kundi nomino. Kundi tenzi itakuwa imeundwa kwa kitenzi. Haya basi, sentensi ya pili imeundwa kwa kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ya sentensi ya kwanza ina nomino na kundi tenzi ina kitenzi na nomino. Kundi nomino ya sentensi ya pili ina kiwakilishi na kundi tenzi ina kitenzi. Haya, halafu sasa tunaanza kuandika sasa awamu ya mwisho. Tukifika awamu ya mwisho sasa unavuta kiunganishi chako ili ziwe kwenye mstari mmoja. Unaona hayo maneno? Ehe. Halafu sasa tuandike nini? Tuandike maneno yetu, sentensi yetu ambayo ilikuwa baba anafua nguo huku yule anamcheka. Bas, sentensi ndio hiyo. Sentensi ndio hiyo. Haya, mwelekezi wangu naona swali hapa zuri sana. Na ni vizuri kwamba umeniruhusu nikauliza ama nikasoma kwamba je, ikiwa kuna sentensi sahili, naomba nirejelee sentensi sahili ambayo inaanza kwa kitenzi moja kwa moja bila nomino. Haya, na pia tutaitumia kuunda sentensi ambatano. Angalia hapa. Tukisema hivi, wanasoma magazeti yao. Wanasoma magazeti yao. Haya, sasa sentensi imeanza kwa kitenzi, kwa sababu wanasoma ni nini? Kitenzi. Magazeti ni nomino, yao ni kivumishi. Sasa hii sentensi lazima imeundwa kwa kundi nomino na kundi tenzi. Mwanafunzi, usiwahi kuandika kwamba sentensi imeundwa kwa kikundi tenzi na kikundi nomino. Never. Sentensi inaanza kwa kundi nomino alafu kundi tenzi. Kundi nomino ni nini? Mwanafunzi, wewe unaona nomino pale? La. Unaona kiwakilishi? La. Kwa hivyo hakuna muundo wa kundi nomino. Kwa hivyo kundi nomino ni kapa. Haipo. Ikiwa haipo, unachora kapa. Na kundi tenzi imeundwa kwa kutumia nini? Kwa kutumia kitenzi, nomino na kivumishi. Alafu kitenzi ni wanasoma magazeti yao. Mwanafunzi, hapo umeshika kitu? Kapa ni wakati hatuna kundi nomino, wakati sentensi inaanza kwa kitenzi moja kwa moja. Sasa wacha tutumie hiyo kuunda sentensi ambatano kwamba wale wanaimba, nao wanasoma gazeti. Wale wanaimba nao wanasoma gazeti. Haya, tuangalie hii sentensi. Wale wanaimba, wazo moja, sentensi ya kwanza. Wanasoma magazeti yao, sentensi ya pili. Hatujui ni akina nani, lakini sentensi zina maana. Kilicho muhimu katika sentensi ni vitenzi. Kwa hivyo hii sentensi imeundwa nao ni kiunganishi kwa sentensi ya kwanza, kiunganishi na sentensi ya pili. Tunatumia mtindo sasa wa mistari. Sentensi ya kwanza imeundwa kwa kutumia wale ni nini mwanafunzi? Kiwakilishi. Wanaimba, kitenzi. Haya, imeisha. Nao kiunganishi. Wanasoma, hiyo tulikuwa tumeonyesha. Kwa hivyo kundi nomino hapa itaundwa kwa kiwakilishi na kundi tenzi itaundwa kwa kitenzi. Sentensi ya kwanza ina kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ina kiwakilishi na kiwakilishi hicho ni wale. Kundi tenzi ina kitenzi, kitenzi hicho ni wanaimba.
Wanaimba. Haya, kiunganishi tutakiandikia hapo nao. Sentensi ya pili, kumbuka katika mistari unafuatana na sentensi jinsi inavyoenda. Sentensi ya pili imeundwa kwa haya. Sasa ikifika hapo, kundi nomino iko wapi? Haipo. Haya, kwa sababu hii sentensi ya pili imeanza kwa kitenzi, kwa hivyo kundi tenzi kinaanzia palipo na kitenzi. Kundi nomino hatuna, ni nani hao wanasoma hatujui. Sasa tunasema lazima sentensi yoyote sahili iundwe kwa, kumbuka hii ni sentensi sahili kivyake, hii ni sahili kivyake. Hii sentensi ya pili ina kundi nomino na kundi tenzi. Na hiyo kundi nomino iko wapi ili hali hatuioni? Haipo. Kwa hivyo kwa sababu haipo tunasema ni kapa, unachora hivyo. Nayo kundi tenzi ina kitenzi, nomino na kivumishi. Haya, kitenzi ni nini? Wanasoma. Nomino ni nini? Magazeti. Kivumishi ni nini? Yao. Sasa mwanafunzi, nimekuonyesha jinsi utachanganua sentensi ambayo kundi nomino haijatajwa, ambayo tunaita nini? Kapa. Tunaita kapa. Sawa sawa mwanafunzi? Asante. Tuangalie sentensi ya mwisho kabla ya, hata kama ni jedwali utachora tu vile tulichora. Mwelekezi, nitoe mfano wa ambatano ya jedwali ama niingie katika changamano? Asante. Asante mwelekezi. Wewe naona ni mwerevu tu kama mimi. Haya, sentensi changamano nayo. Karibu. Sentensi changamano, kumbuka mahali tulianzia. Sentensi changamano imeundwa kwa kutumia kishazi tegemezi na kishazi huru. Usisahau hiyo. Na kumbuka pia inaweza kuundwa kwa kishazi huru na kishazi tegemezi. Namaanisha nini hapa? Namaanisha kwamba mpangilio haujalishi. Haujalishi. Huru kinaweza kutangulia au tegemezi kitangulie. Haya, wacha nitoe mfano hapa. Mtoto aliyeimba vyema ametuzwa na rais. Ametuzwa na nani? Na rais. Ametuzwa na nani? Na rais. Haya. Tutasemaje hapa sasa? Haya. Mtoto aliyeimba vyema ametuzwa na rais. Kwa hivyo jambo la kwanza unapoona mwanafunzi wangu, unapoona aliye imba, umeona nini hiyo ye? Orejeshi. Hiyo orejeshi imekuonyesha hicho ni kishazi gani? Tegemezi. Kwa hivyo mtoto aliyeimba vyema mpaka hapo ni kishazi nini? Tegemezi. Ametuzwa na rais ni kishazi nini? Huru. Sasa katika sentensi changamano, kumbuka kuna muundo wa kundi nomino na kundi tenzi. Mtoto ni nini? Nomino. Kwa sababu mtoto inaweza tukasema mtoto aliyeimba vyema ama mtoto ametuzwa na rais. Kwa hivyo mtoto inasimama kivyake. Mtoto ni nomino. Aliyeimba vyema ni kishazi tegemezi. Hakuna haja kukifafanua zaidi. Na kumbuka wakati mwingi kishazi tegemezi huundwa kwa kitenzi ambacho hakikamilishi maana. Haya, ametuzwa na rais. Kwa hivyo hapa ni kishazi tegemezi. Ametuzwa ni nini? Kitenzi. Sasa kundi tenzi katika sentensi changamano itaanzia palipo na kitenzi kinacholeta maana, ambapo ni upande wa kishazi huru. Ametuzwa na rais. Na ni nini hapo? Ametuzwa na rais. Mwelekezi, ukipata hiyo nitakununulia kaimati. Ametuzwa na rais. Na ni nini hapo? Haya, mwelekezi amesuasua. Kwa hivyo ametuzwa na si kiunganishi jinsi najua wengine nyumbani mmesema. Na ni kihusishi. Kwa sababu gani? Ametuzwa na rais. Kuna kihusishi kinaitwa kihusishi cha mtenda, kinaonyesha nani ametenda jambo. Ametuzwa na rais. Rais ni nini? Nomino. Ndio maana mwanafunzi anajaribu kukutafutia vile vitu ambavyo huwa vimejificha. Kihusishi cha mtenda, kihusishi na cha mtenda, ametuzwa na rais.
Chakula kimepikwa na mama. Wimbo umeimbwa na mwimbaji bora. Kwa hivyo na ni kihusishi, si kiunganishi. Haya. Kwa hivyo kundi tenzi itaanzia palipo na kitenzi hapo, na upande huu ni kundi nomino. Sasa sentensi yetu bado inaundwa tu kwa kundi nomino na kundi tenzi. Na hii ni sentensi changamano. Nilisema ukiwa na uhakika wa 100% unaandika ni aina gani. Kundi nomino imeundwa kwa nomino, utakuja tu useme na kishazi nini? Tegemezi. Haya, sasa kishazi tegemezi kina ishara yake ambayo ni S na kistari juu. Wengine katika hisabati sijui wanasema ba, S ba. Sasa kile kistari juu. Usiandike hivi, andika hivyo kisha hivyo kuonyesha kishazi. Hii inaonyesha sentensi. Haya, nayo kundi tenzi imeundwa kwa kutumia nini? Kitenzi, kihusishi na nomino. Haya, nomino yetu ni nini? Mtoto. Sasa tumefika hatua ya mwisho pale. Unapofika kwa kishazi tegemezi, hauweki tu kistari, unachora pembe tatu, ile ambayo tunaita triangle. Unachora triangle, wewe utachora tu kubwa, mimi sina nafasi hapa chini. Alafu unaandika kishazi chote, aliyeimba vyema. Haya, kitenzi ni nini? Ametuzwa. Kihusishi na nomino rais. Hivyo sentensi changamano imekamilika. Unaona hata ndio rahisi zaidi mwanafunzi. Haya, na je, ile ambayo inatanguliwa kwa sasa hii sentensi changamano ilitanguliwa kwa kishazi tegemezi na huru, tegemezi na huru. Na je, iliyo na huru kisha tegemezi? Angalia hii sentensi mwanafunzi wangu. Angalia hii sentensi ambayo nitakuandikia sasa, ambayo inasema hivi. Na naweza nikatumia sentensi hiyo hiyo ndio uone vile tunacheza na maneno hapa. Mtoto ametuzwa na rais, ama wacha nitumie Ali. Alituzwa na rais alipoimba vyema. Angalia sasa, ndio wanasema tunacheza na maneno. Tunacheza na maneno tu. Mtoto aliyeimba vyema ametuzwa na rais. Mtoto alituzwa na rais alipoimba vyema. Sentensi ni hiyo tu, lakini nimeipindua. Kwa hivyo cheza na maneno, lakini ngeli si ya huyo mtu, ya huyo mwimbaji. Ngeli si hiyo, ngeli ni hii yetu ya Kiswahili. Sio hiyo, sio hiyo mwelekezi. Haya. Mtoto ni nini? Nomino. Angalia, kwanza tujiulize, mtoto alituzwa na rais alipoimba vyema. Vishazi ni vingapi? Mtoto alituzwa na rais, kishazi huru. Alipoimba vyema, kishazi tegemezi. Mwanafunzi, kuna sababu nyingi zilizofanya nikakutungia sentensi kama hii. Wanafunzi wengi watakapoona na watasema mtoto alituzwa, sentensi ya kwanza. Rais alipoimba vyema, sentensi ya pili. La. Kwa hivyo kuna sababu hata ambayo nimekupa hiyo sentensi ambayo ina hiyo na. Mtoto alituzwa na rais alipoimba vyema. Hii ni tofauti na mtoto alituzwa na rais aliimba. Unasikia hiyo? Mtoto alituzwa kishazi huru. Rais aliimba kishazi huru. Lakini mtoto alituzwa na rais baada ya kufanya nini? Alipoimba nini? Vyema. Haya, kumbuka sheria inasema nini? Pahali ambapo kishazi huru kinaanzia ndipo kundi tenzi inaanzia, kwa sababu ina kitenzi kinacholeta maana. Kwa hivyo mtoto ni nomino, alituzwa ni nini? Kitenzi kilicho na nini? Maana. Na ni kihusishi, rais ni nomino. Alipoimba vyema ni nini? Kishazi tegemezi. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema ati kitenzi na nini, sema tu ni kishazi tegemezi, utakuwa umemaliza. Sasa kuandika itatushinda. Haya, wacha tutumie muundo wa jedwali. Sentensi ina kundi no... Haya, wacha tuonyeshe kundi nomino kwanza. Kwa hivyo kundi nomino iko hapo. Kundi tenzi itaanzia mahali ambapo kuna kitenzi kinacholeta maana. Kundi tenzi sasa ndio hii sasa, upande huu wote mpaka mwisho. Haya, sentensi ina kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ina nomino pekee. Kundi tenzi ina kitenzi, kihusishi, nomino na kishazi nini? Tegemezi. Haya, nomino yetu ni nini? Mtoto.
Kitenzi chetu ni nini? Alituzwa. Kihusishi na rais alipoimba vyema. Mimi napenda wakati ninachanganua kwanza alafu nichore. Sasa mimi nikiwa wewe nitachukua rula yangu nichore mstari wa kwanza. Anza tu kwa hiyo mistari inayoenda hivyo. Hivyo tu, mistari yako ndio hiyo. Tunatumia jedwali hivyo. Haya. Alafu kuna mistari ya upande huu. Bas, alafu tuangalie mistari ya katikati. Kundi nomino i wapi? Mstari wa kwanza wa ndani ni wa kutenganisha kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ndio hii na kundi tenzi ndio hiyo. Kundi nomino tumemaliza. Upande wa kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi, unachora vizuri, kihusishi, nomino na kishazi tegemezi unaacha hivyo. Kishazi tegemezi, kishazi tegemezi unaacha hivyo. Sasa katika jedwali na mistari hatuchori pembe tatu, hatuchori triangle. Triangle inachorwa katika pembe tatu, inachorwa katika muundo wa matawi pekee, katika muundo wa matawi pekee. Haya, kwa hivyo mambo ndio hayo. Acha nitafute hiki kidude cha mwelekezi. Haya, kwa hivyo mambo ndio hayo. Tumepata sasa kisha sentensi changamano ambayo kishazi huru kimeanza. Haya. Naona muda wetu unayoyoma. Tumesalia na ngapi hivi? Asante sana, 10. Wacha nitumie sentensi nyingine moja ya ambayo ilitahiniwa katika mtihani wa KCSE. Mvua ilinyesha walipokuwa wakilima. Lakini najua wanasarufi wana mambo mengi kuhusu hii ilinyesha. Wanasema mvua ilikunya kwa sababu nyesha ni tendesha. Sasa wanasarufi wana maswali yao kuhusu kunya na kunyesha, lakini wacha tutumie mvua ilinyesha kwa leo. Ama tuseme mvua ilikunya, sawa? Mvua ilikunya. Ha? Wanafunzi mtapotea. Na kitendo cha mvua kukamilika ni nini? Kuacha kunyesha ni nini? Ilipusa. Mvua ilipusa walipokuwa wakilima. Haya, mwanafunzi angalia sentensi. Walipokuwa wakilima. Mvua ilipusa walipokuwa wakilima. Swali la kwanza, vishazi ni vingapi? Mvua ilipusa. Kishazi cha kwanza ambacho ni nini? Huru. Sawa sawa. Walipokuwa wakilima, kishazi nini? Tegemezi. Yaani unajiuliza walipokuwa wakilima nini kilitendeka, ama mvua ilipusa wakati gani? Haya. Mvua ni nomino, ilipusa ni kitenzi chenye maana, na ndio maana unaona kinaunda kishazi huru. Walipokuwa ni kishazi tegemezi. Sasa mwanafunzi utapotea iwapo utasema kwamba walipokuwa ni kitenzi kisaidizi, wakilima ni kitenzi kikuu, kwa sababu ya dhana ya po katika uchanganuzi. Lakini katika kubainisha aina za vitenzi ukisema hivyo si kosa. Lakini katika kuchanganua sentensi na kuonyesha vishazi utaonyesha kwamba ni kishazi nini? Tegemezi. Haya, tutumie mtindo gani wa mshale? Sentensi lazima iwe na kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ina nomino pekee. Sawa sawa? Haya, nilionyesha hapa kishazi huru na tenzi, lakini si kuonyesha. Kumbuka palipo na kitenzi ndipo pana kundi tenzi. Haya, ina nomino pekee kundi nomino. Na hiyo nomino ni nini? Mvua. Kundi tenzi na nini? Kundi tenzi ina kitenzi, naam. Na nini? Kishazi tegemezi. Hivyo tu. Haya, kitenzi ni nini? Ilipusa. Kishazi ni nini? Tegemezi. Walipokuwa wakilima. Hivyo umekamilisha, umepata Alama zako 4 au 5. Alama nyingi sana katika mtihani wa KCSE. Ukizikosa itakuwa balaa. Lakini pia kuna swali jingine wao wanauliza ambalo linaweza kuwa na mambo tofauti. Wanaweza kuambia changanua kwa vielelezo vya matawi ama vya mstari. Sasa mwanafunzi, ukiona neno kielelezo kisha uone mstari, unaweza kusema hapa kwamba sentensi ina kundi nomino, na hiyo kundi nomino ni nomino moja tu, na pia ina kundi tenzi, na hiyo kundi tenzi ina nini? Kitenzi na kishazi. Ukiachia hapa umeonyesha kielelezo cha mstari, utakuwa umepata alama zako zimetosha. Hapo ni kielelezo cha mstari pekee. Mwanafunzi andika hiyo. Hii unatumia katika kielelezo cha mstari pekee. Lakini mbinu nyingine zote za kuchanganua kama ni matawi, ukiona kielelezo cha matawi utaenda mpaka tawi la mwisho. Ukiona jedwali utaenda mpaka jedwali la mwisho. Lakini cha mstari unaweza kuachia hapa. Sawa sawa wanafunzi? Haya, tunaweza kuangalia maswali sasa mwelekezi, eh? Iwapo ikiwa yapo, eh? Oh, yapo. Haya. Okay, asante. Bwana Sifuna Otoa anasema kazi kuntu mjomba, sawa. Oh, maswali kutoka kwa mwelekezi wangu, kutoka kwa wanafunzi. Aha. Ni Michael kutoka St. Mary's. Ningeomba tuchanganue sentensi hii. Mwanafunzi mkorofi aliadhibiwa vikali na mwalimu. Unaona huyu mwanafunzi ni mzuri. Ametumia sentensi ya na kama ile yangu. Na najua mwanafunzi ameuliza kwa sababu ameona na akaona labda inaweza kumkanganya kidogo. Asante sana Michael. Mwanafunzi mkorofi aliadhibiwa vikali na mwalimu. Na mwalimu. Haya, tuangalie hapa. Vishazi ni vingapi? Mawazo ni mangapi? Mwanafunzi mkorofi aliadhibiwa. Kwa hivyo kitenzi ni kimoja, si ndio? Kwa hivyo kishazi ni kimoja. Je, hicho kishazi ni huru ama tegemezi? Aliadhibiwa inaleta maana. Kwa hivyo ni kishazi huru. Kwa hivyo hii ni sentensi gani? Sahili. Na najua nikiambia mwanafunzi wangu kwamba ni sentensi sahili atamaliza. Kwa hivyo usione na ukasema ni kiunganishi na ukasema kwamba ni sentensi ambatano. Wakati nilipokuwa hapa nikifunza vishazi, nilisema kwamba si kila wakati ukiona na ama aina za sentensi, watu wanapenda kusema kwamba sentensi ambatano huwa na kiunganishi. Inalingana kiunganishi kimetokea wapi. Hata sentensi sahili inaweza kuwa na kiunganishi. Kwa mfano, naweza nikasema baba, mama na watoto wanaenda sokoni. Wanaenda wapi? Sokoni. Kwa hivyo katika hii sentensi na imetumika, lakini hii si sentensi ambatano, maanake wazo ni moja tu, wanaenda pekee. Hii ni sentensi sahili. Kwa hivyo mwanafunzi wangu Michael, mwanafunzi mkorofi aliadhibiwa na mwalimu ni sentensi sahili. Mwanafunzi ni nomino, mkorofi ni kivumishi, aliadhibiwa ni kitenzi, vikali, aliadhibiwa vipi? Vikali kielezi, na ni kihusishi, mwalimu ni nomino. Kundi tenzi itaanzia palipo na kitenzi ambayo ni hapo, na huku ni kundi nomino. Na najua kuanzia hapo sasa mwanafunzi ataweza. Ama vipi mwelekezi? Ataweza. Asante. Haya, swali la pili. Okay. Habari mwalimu, asante sana kwa somo. Naitwa Yvonne Kwamboka kutoka Kasarani. Ningependa kujua uchanganuzi wa sentensi kwa njia ya kiuamilifu. Aha, asante. Kwa njia ya kiuamilifu ni kusema amilifu. Neno amilifu linamaanisha kazi. Kazi za sentensi hiyo, the function. Uamilifu, neno amilifu katika Kiingereza ni function. Ndio maana unaambiwa function writing inakuwa tungo amilifu. Kwa hivyo sentensi kulingana na uamilifu ni sentensi ya swali, sentensi ya amri, sentensi elekezi, sentensi tata. Kwa mfano nikisema simama ama simama kisha niweke alama hisi, ni ya amri. Someni, alafu niweke kikomo, ni ya kurai tu, sentensi ya rai. Amefika, kiulizi, sentensi ya swali. Hizo ni aina za sentensi kwa kutegemea uamilifu. Nafikiri nimekujibu.
Haya. Mbona mbinu ya mistari na mishale umeorodhesha kama mbinu moja ya uchanganuzi? Ndiyo, kwa sababu mbinu ni tatu kuu: matawi, sanduku na jedwali au mistari. Lakini nilikuja nikasema ukiambiwa jedwali samahani, ukiambiwa mshale zoea kuweka mshale, ndio huo, hata niliuweka. Na ukiambiwa mstari zoea kuweka tu bila mshale, lakini ni njia moja kwa sababu zote zinafuata utaratibu mmoja katika uchanganuzi. Haya, mtoto ajaye ni wetu. Mtoto ajaye ni wetu. Kwa hivyo pale kuna mtoto ajaye na umeona ye. Kwa hivyo ye ni orejeshi, inakuonyesha ni kishazi nini? Tegemezi. Haya, ni wetu, ni kitenzi kishirikishi. Haya, ni wetu, ni wetu sisi, mtoto ni wetu. Wetu ni kivumishi ama kiwakilishi? Kivumishi, kwa sababu mtoto wetu. Haya, kwa hivyo hapa una nomino, kishazi tegemezi, kitenzi na kivumishi. Kwa hivyo ni sentensi changamano. Kwa hivyo nafikiri kuanzia hapo unaweza ukachanganua mwanafunzi. Aha, maswali yalikuwa mengi sana mwelekezi, eh? Hey, na ni vizuri. Haya, kawia ufike. We! Kawia ufike. Hivi vinaitwa vitenzi sambamba. Vitenzi sambamba, kila kitenzi kinaunda sentensi yake. Kwa hivyo kawia, ufike, hivyo ni vitenzi viwili, kila kitenzi kina maana yake. Kwa hivyo hii sentensi ni ambatano. Ina sentensi ya kwanza, hakuna kiunganishi, na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza ina kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ni kapa, haipo. Kundi tenzi ina kitenzi pekee, hicho kitenzi ni kawia. Cha pili hivyo hivyo, kwa sababu kawia ina maana, ufike ina maana. Kwa hivyo hivyo ni vishazi viwili huru. Watoto wote wameamka mapema na wazazi wanatayarisha staftahi. Hiyo ni sentensi ambatano. Watoto wote wameamka mapema, sahili. Wazazi wanatayarisha staftahi, sahili. Alafu na katikati. Mtoto wa mwalimu ni mgonjwa. Je, sehemu hiyo wa mwalimu itachanganuliwa kama kivumishi au itagawanywa? Ndiyo, swali zuri. Mtoto wa mwalimu, unaweza ukasema wa ni kihusishi, mwalimu nomino, ama ukiseme wa ni kivumishi, mwalimu nomino, kwa pamoja vinaunda kitu ambacho tunaita kirai vumishi. Kwa hivyo unaweza kuonyesha vi ama va na mwalimu, ama uonyeshe kirai vumishi. Natumai nimeeleza, imeeleweka. Haya. Ngano ambayo alitutambia ilikuwa nzuri. Ngano ambayo alitutambia kishazi tegemezi. Ilikuwa nzuri kishazi huru. Kwa hivyo changamano. Ikiwa umepewa vitenzi viwili baada ya kupewa nomino, uchanganue kwa matawi. Unaweza changanuaje? Vitenzi viwili baada ya nomino. Italingana. Kwa mfano tukisema mtoto anapenda kusoma vitabu vyake. Sasa hii ni sentensi sahili ambayo ina kitenzi kisaidizi na kitenzi kikuu, anapenda kusoma. Lakini je, tukisema mtoto anayependa kusoma, itakuwa sentensi changamano. Okay. Dan kutoka Nyandarua. Kazi ya kitenzi kishirikishi kipungufu na kitenzi kishirikishi. Vitenzi vishirikishi vipungufu ni kama yeye ni, yeye si, tunda li, gari li, vitabu vi. Hivyo ni vishirikishi pungufu. Kamilifu tumia tu maneno mawili. Alikuwa, mwalimu alikuwa darasani. Mtoto angali darasani. Tumia alikuwa na angali pekee. Aha. Mtoto ambaye hutuzwa vizuri ni yule apitaye vizuri. Mtoto ambaye hutuzwa vizuri, kishazi tegemezi kwa sababu ya amba. Apitaye vizuri tegemezi pia. Lakini kwa sababu ya ni, panapoanzia na ni itakuwa huru. Kwa hivyo kundi tenzi itaanzia panapoanzia na ni. Alafu utaonyesha vishazi tegemezi pande zote mbili. Haya, mwalimu Wanjala anasema anapenda kula. Wanafunzi wangu wanakufuata bila shaka. Asante kwa ufafanuzi kuntu. Okay. Nafikiri, anasema Anashtuka kwamba Nafula anapenda kula, lakini ukweli. Haya, na dakika ngapi mwelekezi? Haya, oh, kuna moja hapa la mwisho, utaniruhusu? Kuna yule anasema rejelea kidogo shamirisho, kiima na chagizo kwa sekunde 30. Shamirisho, nakumbuka somo hili lilifunzwa hapa, nilifuatilia nikiwa nyumbani. Mimi hutazama runinga hii kila asubuhi, mwelekezi. Nashukuru kila siku na hasa hasa siku ya Kiswahili, lakini pia masomo mengine mimi hutaka tu kujua yale ambayo pia nafunzwa kule. Shamirisho ni nomino ambayo huathiriwa na kitenzi, na kuna aina tatu za shamirisho. Ya kwanza ni kipozi. Kipozi ni kile ambacho kinapokea, kipokezi cha moja kwa moja. Katika Kiingereza shamirisho kipozi ni direct object. Direct object. Kisha kuna kitondo. Hupokea athari kupitia kwa kipozi. Inaitwa indirect object na huonyesha yule ambaye anatendewa. Hii inaonyesha yule kile ambacho kinatendwa. Alafu kuna ala, shamirisho ala ambayo ni kifaa. Alafu chagizo. Chagizo si aina ya shamirisho, ni kitu tofauti. Chagizo tu ni kielezi au maneno yanayofanya kazi ya kielezi. Kwa hivyo kwa muktasari, ukipewa sentensi kama na hii ni ya mwisho, mama alimlipia mtoto nauli ama karo kwa hundi mwaka jana. Hundi ni check, pia inaitwa hawala. Check pia inaitwa hawala au cheki, unaweza kutohoa. Haya, mama ni mtendaji. Mtendaji ni kiima. Mtendaji ni nani? Kiima. Alimlipia nani? Mtoto. Mtoto alitendewa. Nani alitendewa? Mtoto. Kwa hivyo alitendewa ni kitondo. Alimlipia nini? Kipozi, karo. Karo ni kipozi. Aha. Akitumia kifaa gani? Hundi. Na usipigie mstari kwa, usiseme kwa hundi, sema hundi pekee. Kwa sababu kusema kwa hundi kitakuwa kielezi. Hundi ni kifaa ama ala. Mwaka jana ni kielezi cha wakati. Kwa hivyo ni chagizo. Kwa ufupi, nina wimbo ambao huwa ninaimba hivi, na mwelekezi utanisaidia kuimba. Kipozi ni nini? Kitondo ni nani? Ala ni kifaa, chagizo kielezi, kiima mtendaji. Haya, tunataka sasa tuimbe kwa pamoja, alafu tumsaidie mwanafunzi wetu. Kipozi ni nini? Kitondo ni nani? Ala ni kifaa, chagizo kielezi, kiima mtendaji. Kipozi ni nini? We mwelekezi, kipozi ni nini? Sijui asubuhi ulipitia wapi. Kipozi ni nini? Kitondo ni nani? Ala ni kifaa, chagizo kielezi, kiima mtendaji. Kwa hivyo mama alimlipia nini? Mama alimlipia nini? Angalia, alimlipia mtoto karo. Alimlipia nini? Karo. Karo ni nini? Kipozi. Mama alimlipia nani? Alimlipia nani? Mtoto. Mtoto ni kitondo. Kwa kutumia kifaa gani? Hundi. Hundi. Hundi ni nini? Ala. Chagizo kielezi. Kielezi ni nini? Mwaka jana. Cha wakati. Na kima ni mtendaji. Nani ametenda? Ni mama. Na mwelekezi mwisho kabisa, mwanafunzi asisahau kwamba hii sentensi inaweza kubadilishwa ianzie mahali popote. Mtoto alilipiwa karo na mama kwa hundi mwaka jana. Ni sawa? Karo ililipiwa mtoto na mama mwaka jana kwa hundi. Ni sawa? Hundi ilitumiwa na mama kumlipia mtoto karo mwaka jana. Sawa sawa? Mwaka jana ndipo hundi ilitumika kumlipia mtoto karo. Kwa hivyo usiseme kwamba ati lazima kipozi kianze ama kitondo kianze. Chochote kinaweza kuanza. Subject, verb, agreement na object.
Naona mwelekezi alishika. Haya, tumaliza kwa wimbo mwelekezi. Kipozi ni nini? Kitondo ni nani? Ala ni kifaa, chagizo kielezi, kima mtendaji. Asanteni sana wanafunzi na walimu kwa kufuatilia. Nimeona jumbe nyingi kwenye WhatsApp yangu, lakini kwa sababu ya muda sitasoma. Ehe. Lakini kilicho muhimu ni kwamba mmefuatilia somo, na iwapo kuna maswali mengine tuendelee kusemezana kupitia kwa KUTV. Mwelekezi atanitumia kisha utajibiwa, na pia unaweza kuendelea kunifuata kwa Facebook Dan Bobea, Twitter @dbobea, Instagram Dan Bobea, YouTube Dan Bobea. Na nafurahi sana kukitumikia Kiswahili, manake Kiswahili kinanitumikia pia. Asanteni, muwe na wakati mwema. Mola alipe na kuwajibu ndoto zenu. Tuonane wakati mwingine majaliwa, inshallah. Kwaheri.